So for example,
And no party is limited to a certain region, to a certain ODM can field candidates hata even in Uasin Gishu. We don't have no problem with that. Unaona? But now for them wanataka hii Nyanza hii ni yetu.
O msiende kwa nini muwa support Nyanza.
Eh,
Nyanza yote mpaka Kisii kila mahali. Ama Luo Nyanza.
I think Luo Nyanza.
Oh.
Kwanza Homa Bay ndio amelia sana mpaka wig karibu itoke kwa kichwa.
Nyinyi mnatesa mama bana.
Homa huko we have a very strong UDA candidate.
In Homa Bay. For governor.
For governor.
Mnataka kutoa chair Ni chair.
Hatutaki kumtoa. We want fair competition. Let people compete on ideas. Unaona, ndio tupate good leadership. Hatufai kuwa tunajilimit ati Ford Kenya ni ya Bungoma, Ati ANC structures our party as a constitution.
NC.
There is a process ya kupata hiyo ticket.
What's the process?
The process, number one, you have nominations. Either nominations or you go to the negotiating table. Ile tunakaa tuna agree kwamba sisi ndio aspirants, wacha tuachie huyu.
Ni aspirant wote wa Kakamega wa UDA.
So there's no one who is going to be given a direct ticket. Hiyo vitu, hiyo ni upuzi ya hizo chama zingine.
Yes, my good people manze, welcome back to Your Stories with Stema G. Na kama kawa hapa tuna host wageni manze, wanatuambia stories zao, tuna learn nazo na pia tukuwajua. Na kama kawaida bila budi, acha nikaribishe mgeni wangu ajiintroduce. Ni aje?
Fiti sana. Mi si mgeni. Mi hapa mi niko home.
Uko home.
Your Stories nimeifuatilia sana.
Oh. Unaona aje?
Mko top. Mavijana mmejituma.
Tunajituma manze. Tupatie watu sauti.
Kabisa. Na kwanza nataka ni wa upload kwanza. Ni wa congratulate. Because nyinyi maybe hamjui, but these platforms, they are educative. Many people get to learn a lot of things from such platforms. Saizi kuna mtu amekaa hapo home, at least atalearn kitu moja kutoka kwa interview moja yenye umeinterview any person.
Kweli,
So you are doing a good job, you are doing the Lord's work.
Amen.
Yeah.
Big up sana manze. Pia tuna wale mnatufuatilia tunashukuru manze. Sasa leo tuko hapa kwa kujua story yako. So nataka kujipatia a brief intro kwa wale wenye hawakujui. Ndio tuanzie hapo.
Mi ndio Larry.
Larry.
Mi naitwa Larry Enos Kisiangani. I say Kisiangani, but it's written as CH Chisiangani.
Actually mimi ni Chisiangani ni ki.
No, it depends with the nursery school.
Si mabantu bana. So
Wale wa kindergarten wanasema Kisiangani. Alafu wale wa polling station wanasema Chisiangani. So Mi Eh?
Oh. Waluya wanaita aje? Waluya watasema ni?
Walio na wanaita tu Kisiangani, wanaijua kama Kisiangani.
Kisiangani. So ile jina yako una push kwa ground ni au yote tatu?
No, I push Larry.
Larry. Enos.
I just push Larry.
Oh. Nice.
Juu hiyo at least hiyo ni rahisi, watu wataijua, wataishika haraka.
Wamama hawezi sahau.
Wamama hawezi sahau, hata wakimoni nyumbani wanamuoni Larry.
Okay.
So Larry ni mi nimelelewa Kakamega. Nimezaliwa Kakamega. Maisha yangu imerevolve tu around Kakamega. Yenye imenitoa Kakamega kuja kukutana na nyinyi huku Nairobi ni kutafuta. Tungekuwa pia sisi tumejengewa huko home, maybe hatungewahi Kakamega kuja Nairobi.
Development ingekuwa.
If our areas could be developed. So we have to migrate from the rural to the urban. Tutafute majob huku, tutafute do huku hivi. I was brought up in a humble background. Mimi ni mtoto wa mwalimu.
Wow, mwalimu wa seko ama primo?
Wa seko.
Ya, mimi nilikuwa na beef na watoto wa walimu bana. Ulisomanga shule yenye mzae alikuwa na nini? Ama
Sijai sasa, sijai kuwa na hiyo bahati, sijai jipata kwa shule zao.
So kupata hiyo protection.
So mimi mzae alikuwa mwalimu, alipass 20 years ago.
Pole. So hata huko nini?
Eh? And tulikaa kaa na yeye, alinifunza mambo moja mbili. Madhe mpaka saizi ni principal.
Aha. Both walikuwa walimu.
Both were teachers. Ni venye mzae alikuwa pia na interest ya hizi vitu zenye nafaa ya hizi mambo za leadership kidogo.
Siasa.
But hakuwa ame venture into it fully. Yes.
Juzi nimeona kuna mwalimu amepost picha yake na bibi yake.
Eh?
Umeona hiyo picha?
Ah, ah.
Mwalimu alipost bibi yake, akaweka kitu inaitwa TBT. Wakati yeye alikuwa TP ndiye alimeet huyu mtoto. Hiyo kesi unaiona aje? Huyu mzee anafaa afungwe?
Hebu ndo nimeshika sasa. So alipata
Walimeet ndiye akapata.
alikuwa TP akakatia mwanafunzi.
Yes. So wakaoana baadaye. Hadi sasa wameoana. So juzi amepost TBT.
Wakipata na hafai kushikwa.
Wale anafaa yakuwe kesi na TSC.
Kwa nini?
Si alidate mwanafunzi?
Kuna evidence?
Si ndio? Ameweka picha TBT.
Si ni picha tu, hata mimi niko na picha na walimu wa mama shule.
Hiyo picha mtu huyo uliwa huko wawa.
Eh? Nikiamua saa hizi ningekuwa sijaoa, ningeamua nipite na mmoja.
So hiyo kitu there's a debate online like should this guy be charged by TSC because yeye pia ni mwalimu hadi saa hizi. Yeah. Na ameonyesha picha kama mwanafunzi amevalia uniform na walikuwa na date.
Ile naweza sema ni mwanafunzi mwenyewe anasemaje.
Okay. I don't know what you think, guys.
So mi naye madhe walipatana, aliniambia walipatana shule.
Nani alikuwa mwanafunzi wote?
Ah, wote wote campus sasa KU.
Wow.
Hiyo nasikianga hakuna masomo KU ilianza nao sasa.
So wow.
But hao wakajaribu wakamaliza, walipatana KU wote.
Wale. Oh, nice. So by any chance wewe pia ulisomea mambo ya kufunza watu?
Ah, sijaitaka hata kufunza. Nimetaka tu niongoze watu. Sijai kuwa na ndoto ingine.
Wow. Maybe hiyo leadership najua pia. Maybe umetoka kwao, si umesema hata mzae madhe ni principal. Kuna nini kitu ashaifanya ikakuinspire in your journey to leadership? Maybe ulikopi.
Kuna watu wenye mi meet saizi students wake. So hiyo ndio unibamba. Yaani mi huona yenyewe there are people that she has impacted their lives.
Oh.
People in high offices mnakutana, anakuambia, unajiintroduce, anakuambia, "Ah, your dad was my teacher, your mom was my teacher." So hizo ndio vitu ni inspire sana, na mpaka saizi mi huona venye ye hujituma daily kuenda kusaidia tu huyu mwanafunzi maisha yake ikuwe better.
Okay.
Anaamka asubuhi 5, prepare sijui nini ya shule, vitu kama hiyo. So hiyo passion ya kuchange society, teachers, by the way, they really need to be given credit. They really change the society.
Yeah, hao ndio wanakuanga nini wazazi wa pili.
Hao ndio wazazi wa pili hao. In fact siku hizi ni wazazi wa kwanza juu wazazi wengi wanapenda kuweka watoto wao ma boarding school.
Noma sana. Yeah.
So ndio maana mi hata saizi huwa naona hii vitu ya boarding schools inafaa zikuwe scrapped off. Unajua time mtoto ana spend shule ni mingi kushinda yenye ana spend na wazazi wake.
Kwa nini? Mta.
So wazazi hawajui mtoto wake, mzazi hajui mtoto wake. Mzazi yeye anakaa na mtoto one month na imeisha hivyo.
Anarudi shule.
Yes.
Kumekuwa na debate kaa hiyo. I don't know ilifika wapi. But I think imepingwa pingwa na watu wengi sana.
Hiyo mi nitasupport. Hata mi ningekaa na yeye vizuri. Sasa maybe ningekuwa pilot.
Si ndio?
Lakini aka freedom unapata shule unakaa,
Wakanafanya una spoil kidogo.
unajua hapo home utaogopa madhe akinguruma, huyo ni simba. Unapata kwa gate mmeandika hapo kwa gate yenu ati mbwa ni kuna mbwa kali.
Kuna mbwa kali.
Kumbe mbwa kali ni mama wa boma.
So una feel like boarding school watu wakienda wako na more freedom kuliko wangekuwa mtaa.
Yeah.
Ah.
Acha wazazi walee, kama ni jambazi wacha walee huyo jambazi. Mzazi akae akijua nimelea jambazi.
Wasikuje kuwa jambazi kutoka boarding school.
Asikuwe jambazi mzazi aanze kushtuka ati huyu mtoto wangu nilikuwa nampeleka church Sunday. Acha tu ajue hizi siku zote nimekuwa nikilea hii jambazi, nimekuwa nikilea huyu daktari.
It's my fault. Okay.
Yeah.
Na ulisema ulikuja Nairobi kwa sababu ya hustle. Ulikuja shule ama ulikuja ukishamaliza hadi college?
Kwanza niling'ang'ana sana high school. Nilisoma high school moja iko huko Vihiga, inaitwa Nyang'ori.
Inaitwa?
So kutoka hapo Kajaribu, unajua class ilikuwa inasumbua kidogo.
Nini ilikuwa? Tuambie, tuambie. Eh?
Unaona wakitoa hii zilikuwa zinaitwaje results? Majina zinaandikwa pale, zinahangiwa.
Oh.
So number one hapa, alafu number last huku.
Oh.
So wewe ulikuwa unajitafuta kuanzia wapi wewe?
Hapo katikati.
Hapa katikati hapa.
High school.
High school.
Eh.
Hapa katikati.
Hiyo kota ya juu I think.
Uko top.
Eh?
So mimi nilikuwa nakuja unachiki page ya mwisho.
Ulikuwa
Naanzia hapo tukipanda juu.
peji ya mwisho? Na wewe ndio tunategemea. Wewe ni mtoto wa walimu bana.
Eh?
Eh?
Biashara ndio ilikuwa mingi kwa kichwa. Sasa eh?
Ulikuwa unauza avocado kwa shule?
Mahindi. Unajua hata watu wa shule wenye watawatch video wanaweza comment hapo, watawaambia.
Ah.
Mi biashara yangu kubwa high school ilikuwa mahindi. Kwa fence hivi, fence ya neighboring school na Unyang'ori Primary School.
Mahindi. Ah.
Walikuwa wanapanda, walikuwa wameweka hapo mahindi. So mimi kazi yangu ni kusneak kidogo hivi. Nisha tengeneza link huko kwa jikoni na mpishi ni kuchemsha hii mahindi. So naenda naiba huko kidogo kama 10.
Oh, so unaenda una plug.
Nikikata tu quarter quarter, nauza quarter moja kama 30 bob.
Ai. So mahindi moja nakupatia so.
Ni pia ukitoka home, walimu ni wakali, mwalimu hawezi kupea pocket money mingi.
Ah, 120, eh.
Mwalimu anakupea 3 so.
Wa.
Kwanza anakupea 500. Hii 500 anakuambia hii ndio transport na pocket money.
Yeah. Wa.
Transport kutoka home mpaka huko, kutoka Kakamega town mpaka hapo shule ilikuwa kitu kama 200 ama 250.
200.
So hii ingine 250 niambie utakulaje term mzima?
Hiyo ilikuwa inamaliza wiki.
So inabidi unakuwa mjanja mjanja. So nikaingia kwa biashara sana.
So nani alikuwa anakuboilia?
Kulikuwa na mpishi pale mazee.
Alikuwa manini?
Penye yako alikuwa anaitwa, hata nimemsahau jina.
Alikuwa kolea?
Aliniokoa. Nilikuwa natengeneza do. So ye naye hataki mingi. So ye nampea kaa 50 bob. Ye anajua every
Hiyo kuboil hiyo zote. Oh.
Hataki kujua nitamletea ngapi. Ye anaziboil tu hivyo.
Hiyo ulikuwa form?
Hiyo primary school ilikuwa inaenda hasara.
Na hukuwahi shikwa?
Hii ni biashara nimeifanya, nilishi.
Na ulikuwa unavukaje fence ama pia ulikuwa umechapa deal na wochi?
Azi, hapo hakuna watchman, si ni kwa choo.
So shuleni ulikuwa boarding?
Eh?
So unaruka aje? Unaruka tu fence, unachukua unarudi.
Nachukua narudi. Niko na boys wangu pale.
Coordination.
Ye sasa yeye alikuwa wa logistics.
Wow.
Venye na sijui kama ndio ilini-inspire sasa, after hapo nikapata ile grade Mungu alinipea, nikaenda
Hiyo ni gani?
nashukuru Mungu.
Eh.
So nikaenda Technical University of Mombasa, TUM.
Oh, TUM. Oh, nice, nice. Okay.
TUM nikaenda nikaamua sasa kuspecialize sasa kwa hii kitu nimekuwa nikifanya sasa.
Business.
Sasa nikaamua kufanya sasa procurement and logistics. Sasa hiyo logistics sikuwa nimeifanya, sikuwa nimefanya practical, nikaamua niisome sasa.
You already? Oh. Uisome sasa. No, pale ulifanya practical.
So nika join TUM.
Ah.
Hapo ndio tulikuwa hata na kina Eugene. Wa Your Stories.
Ah, huyu wetu hapa. Ah, nice.
So kutoka TUM nika join KCA. Yeah, na saizi niko nafanya sasa, nimeanza ingine a different course tena. A different, yeah, nimeanza another degree in project management.
Yeah, si procurement. Ya nini?
I mean public management.
Ah, oh, kuna public management.
Yeah, public management.
Wapi hapo inafunza wapi?
Iko UN.
Hiyo sijui. Oh, okay.
Yeah.
Why public management? Ina sound kama political science or something. Iko related?
Yeah, I just want to understand things to do with leadership.
Oh.
Let me understand our country better and management.
Okay. So, okay, hii interest yako ya mambo ya leadership na nini, when did it start?
Nimekuwa prefect my whole life kwanza ya shule.
Oh.
From standard 1.
Hata ukifanya biashara ya mahindi bado ulikuwa prefect.
Yes, in fact nilikuwa now in high school nilianza na kuwa counselor. Kulikuwa na counselors. Counselors ni hao watu wa CU.
Una counsel watu wengine kama wako na stress.
Eh.
Oh.
So
Okay.
nikiwa form 1 nilikuwa counselor, form 1, form 2.
Ah.
In fact hiyo nini yake hiyo ndio upate hiyo seat ilikuwa campaign tu, you have to lure your classmates wa kuelect, mbona wewe ukue Counselor wetu, mbona huyu akuwe class prefect wetu?
Wakupigia. Hata council unakuwa nini? Si talent, unakuwa voted for.
Unakuwa voted for. Si talent gani? Zote tunaleta siasa ndani. Juu ndio utakuwa unagawa mkate, unaona vitu kama hiyo.
Oh.
Sasa hatuwezi chukua tu mtu yoyote ati alikuwa akitugawia mkate.
So una campaign?
So campaign pale nakumbuka nikanunulia wasee scones, KDF.
Ulikuwa na do ile ya kuuza mahindi.
Hiyo ndio ilikuwa campaign yangu sasa. Nikisha at least bora najua niko na 1000. Najua nimeshinda hii kura. Watu wataongea, watu wataongea, lakini hiyo siku ya kura hiyo
Una Ndio unaachilia hiyo nini?
natoka na watu hivi, tunaenda canteen, crate ya KDF tunaleta kwa darasa, kila mtu, hii ni ya counselor. So nikaserve kama counselor kuanzia form 1 mpaka form 3. Form 3 nikakuwa entertainment captain.
Noma sana, eh.
Form 3, form 4.
Unajua that's a very good position to be.
Nikakuwa entertainment captain. At least mimi ndo nilikuwa entertainment captain wa kwanza mwenye atoki Nairobi.
Eh?
Boy tu wa ushago amemwamini ya kweli.
Wewe ulikuwa unatoa wapi movies ya kuwekea watu?
Nilikuwa natuma assistant wangu. Assistant wangu sasa alikuwa wa Nairobi.
Wa Nairobi. Oh.
So alikuwa anaenda kuziban hapo Kisumu. Siku ilikuwanga ati mna ban ma movie.
Ma movie mingi alafu nakuja nazo nini mzima, damu mzima. Okay. Nice, nice. Na sasa after shule?
So kwanza hapo shule hapo nikakuwa inspired hizo vitu za leadership. Kuingia campus TUM nimefanya siasa sana.
Ah.
Nimefanya siasa when I was in TUM. The current PS wa sports yeye alikuwa Pwani University. Kuna mavitu vitu tulifanya na yeye mingi sana, hata yeye anajua mbaya na mzuri.
Anaitwa nani?
Fikirini Jacobs.
Oh.
Fikirini Jacobs by then alikuwa student leader huko Pwani. So campus pia hapo hiyo leadership ilikuwa tu, but I never contested for any seat. I used to be a kingmaker and I used to enjoy working behind the scenes.
Wewe ulikuwa tu operator? Ah. Iko lucrative, eh?
Very lucrative. So from hapo sasa hiyo nafanya hizo vitu, but pia niko na my businesses hapo kidogo kidogo.
So
Mombasa nilikuwa na matroli hizi za smoky.
ala, aha.
Nilianza na nilinunuanga moja tu hivi na pesa fulani tulipewa na the current MP wa Mvita. Tulikutana na yeye mahali akanipeanga pesa, kanunua ka trolley.
Okay, tu.
So nika save save nikakuwa na trolley around 17.
Unaona kwa watu?
Nilikuwa nimeandika mavijana job.
How does it work your biashara?
Unabuy tu mayai. Una get a good source yenye which is cheaper.
Cheaper, aha. Alafu una boil na smoky.
Kachumvi pale.
Na huyu kijana mnalipana naye aje?
Na ujue mavijana wana nini, wanapenda hiyo job. Mavijana kwanza, mavijana wana enjoy job kama hiyo. Kupea kijana kitu kama 3 so kwa siku umemjenga.
Ah. Nice. 17 of them. Na ulikuwa umezispread all over Mombasa ama?
Zilikuwa tu around hapa shule. Mimi sikuwa nataka ziende mbali.
Shule.
Juu sasa wanafunzi tu hapa ndo wanakula, mzazi hawezi kula.
Oh. So ulikuwa na market hapo already.
So hapo hapo tu, but pia watu hawakuwa wanajua ati hii ni ya NOC, hii ni ya Larry, hii ni ya nani.
Oh.
Mtu anashika. So huyu kijana venye ako na watu wake pia. So hiyo challenge pia, wewe jitume.
Tafuta watu wako.
Tukipata wasee so by the time natoka Mombasa zilikuwa 17.
Okay. Na uliachana nayo ama bado zinaendelea?
Niliacha.
Au uli pass on to the next person?
Niliambia hao mavijana sasa.
Au ukawa bless. Oh, nice, nice.
Juu amenisaidia sasa, nimemaliza Mombasa, nataka kuanza maisha ingine Nairobi.
Kurudi.
KCA sasa sikuweza kuwa na ati biashara ati hii ndio biashara yangu. Nilikuwa kwa vitu za events za shule.
Ah.
So ikafika mpaka mahali ikakuwa concern shule wanaulizia kwani huyu Larry ni nani tunamlipa kila event.
Oh, sasa shuleni inakulipa au organize event? Na kulikuwa na process.
Juu nilikuwa nahakikisha nimeshikana na au leadership ya shule.
Oh.
So wakiingia kwa system, that's why I enjoyed being behind the scenes.
Oh. Oh, wao wana push wanakuletea.
So wakiingia, mi ni kuwasukuma hao, mtu fulani nataka akuwe rais, akuwe secretary general, I support this alliance hivyo.
Ah.
So kula kula hapo pesa kidogo KCA. From then on nikaingia judiciary kidogo, then parliament sasa.
That's nice. Judiciary uliingia job. Oh. Procurement sasa.
Yes, hapo nikajaribu.
Oh. Na pale
Though it was internship yenye hata sikumaliza.
oh, ilikuwa internship. Oh, ndio sasa ukaingia job sasa.
Nikaingia bunge.
Sasa uko bunge procurement.
Ah, Sijaifanya kwa ofisi ya procurement.
Uko
Bunge niko kwa ofisi ya mtu.
Oh, ya mheshimiwa.
Mkarabati tu.
Oh, kutafuta tu. Uko tu around.
Mimi ni mkarabati tu tena.
Behind the scenes.
Behind the scenes.
Nice.
Venye sasa nimetoka behind the scenes, saa hizi sasa mimi ndio scene.
Ndio sasa tumekuja hapa mbele ya kamera.
Sasa hizi mimi niko mbele ya kamera.
Sawa. Nimeona uko affiliated na UDA.
Yes.
UDA iko aje sasa?
Saa hizi tukiongea, tukiambiana tu ukweli. The only national party. National party, I mean national. Ni UDA. Si hata ODM.
UDA.
UDA saizi ni wapi haiwezi field candidate?
Niambie, niambie.
Wewe unatoka village gani wewe?
Kisii.
Kisii.
Yeah.
Unaona hata huko Kisii.
Yeah.
Leo hata huyo governor huyo tunaweza amua asimame na UDA na atashinda.
Twende. Huyu ni ODM stronghold, deputy party leader. ODM.
Anaweza toka. Anaweza toka, yeye si wa kwanza.
Juzi nimeona ODM wakicomplain. Mliwafanyia nini?
Najua vitu ODM wanataka kuleta, they want to undermine democracy.
Undermine democracy. That's a very big allegation.
By undermining democracy, this is what I mean. They are pushing for something called zoning. By zoning, this means
Zone. That's interesting.
ODM, now from them, ODM ni chama ya Nyanza. Our stronghold is in Nyanza. So UDA should not field candidates in Nyanza. But what does democracy say?
Oh. Niambie, niambie, niambie.
Democracy ni you allow everyone to contest with the party of their choice. No.
Yeah. So for example,
And no party is limited to a certain region, to a certain... ODM can field candidates hata even in Uasin Gishu. We don't have no problem with that. Unaona? But now for them, wanataka hii Nyanza hii ni yetu.
Oh, msiende kwa nini? Muwa support Nyanza. Nyanza yote mpaka Kisii kila mahali. Ama Luo Nyanza.
I think Luo Nyanza.
Oh.
Kwanza Homa Bay ndio amelia sana mpaka wig karibu itoke kwa kichwa.
Nyinyi mnatesa mama bana.
Homa huko, we have a very strong UDA candidate.
In Homa Bay. For governor.
For governor.
Mnataka kutoa chair ni chair.
Hatutaki kumtoa. We want fair competition. Let people compete on ideas. Unaona, ndio tupate good leadership.
Okay.
Hatufai kuwa tunajilimit ati Ford Kenya ni ya Bungoma, ati ANC ni ya Vihiga.
NC.
For good leadership, let us just compete even if we are in one alliance, even if we are in one coalition.
Yeah.
Kama ni wa DCP atakuja apite hapo katikati, huyo ndio wananchi wamechukua.
Ni sawa. Yeah.
Lakini tusijilimit ati tunajikazia ati Homa Bay ni Nyanza, ni ODM stronghold.
Homa Bay.
Nani alisema? Kama ni ODM stronghold, msiogope sisi tukisimamisha wetu wa UDA, si ataanguka basi. Kama ni strong.
So Homa Bay mnataka kusimamisha? Yes.
Hiyo hatutoi line up sahi.
Ama hamjaanza kusema? Oh, but nishaiona. Ni kama nimeiona kwa umbali.
Kila mahali tuko na line up.
Naona mama anapiga kelele sana.
Lazima wapige kelele. Unaona yenye iliwaweka kwa hiyo ofisi ni kufanyia watu kazi. Unaona?
Broad based.
Re-election ya mtu yeyote. Hata ukuwa ulishout broad based aje, kama hujafanyia mtu kazi, home. Home. I think saizi ndio reality imeanza kuwalima, unaona? Watu wa UDA, sasa nikuambie kitu moja.
Oh, yeah.
UDA people have been very silent kwa history ya broad based. Ukichunguza vizuri, we are not loud.
By the way,
Watu wako loud ni hao wenye wametujoin kwa serikali juzi. Sisi wetu tumezoea serikali hata hatuongei.
Nyinyi mko job.
Sisi tuko job. Watu wetu wako ground. Wewe unaonanga Sudi hata bunge ana time ground. Piga kazi, piga kazi.
Ground yako sawa.
Magavana wetu utawaona wakizunguka kila mahali ati president anaenda sijui kulaunch nini Taita Taveta. Gavana wa Kisumu unaenda huko kufanya nini?
Ngoja tukuje kulaunch kwako.
Ngoja tukuje kwako.
We, kwani
Sasa watu wetu wako job, unaona? Ndio maana hao hata history ya zoning hawashtuki. Watu wa broad based wako kwa media. Wako tu, oh, broad based, broad based, coalition talks.
Oh, wanataka waongee.
Hao wanasukuma coalition talks badala wafanye kazi home.
Tuachie.
Sasa wananchi wameanza kuwa resist sasa.
Hebu nikuulize. Mbona party leader alitokea juzi akasema mimi ndio presidential candidate by the law of the party? What's happened?
Sasa hiyo unajua ni mambo ya chama yao hiyo.
Hutaki kukumention, hutaki.
Hiyo siko. Lakini hata akiamua kuja si ni sawa. Si tutapambana na yeye.
Okay.
Si tumejipanga. Ama unaona William anakaa kuangushwa.
William yuko?
William ako imara. Acha nikwambie.
Ndio ujue William ako imara.
Hebu niambie. Alafu ndakuuliza swali.
Hata watu unaona hata watu wa ODM wenyewe wanambembeleza. Kindly let's have a negotiation.
Wafanya nini?
Let's sit down, Mr. President.
Usituachilie.
Usituachilie.
Wamepanic.
Wamepanic. Party leader wao mwenyewe anasema hivyo, lakini kamera zikizimwa anasema na nitaweza kweli. So tumejipanga na ule mtu yeyote mwenye atakuja.
Anyway. Mnapambana naye.
Nimesikia hata United Opposition wanasema ati watamuunveil baadaye. Mnaweza unveil pia late na bado muunveil takataka. Unaona?
So nyinyi mnataka unveiliwe saa hii.
Hatuna shida.
Mwanze
Hata wakitaka hata wasi unveil. Sisi hatuwapei time, wenyewe waamue, wafanye mambo yao.
But wanafaa unveil saa hizi ndio waanze kumarket huyo msee, si ndio?
Strategy ni yao.
Ni yao.
Sisi tuko na wetu.
Kuna strategy nimesikia Kindiki akisema juzi ya 100 to 200 years. Sijui wanataka UDA ikuwe strong sijui for the next 100. Hiyo ni nini?
As we also want to build a party that has grassroots, a foundation from the grassroots. Unaona? And good structures.
Sasa mnataka tukue China.
Hatujasema tukue China. What we just want. Unaona venye ODM imekuwa in existence.
Unajua that's a very big statement.
Ndio nakwambia ODM imekuwa in existence 20 years.
Also 100 years is see nyinyi
Pia sisi tumejipea tu, sisi pia tunataka tufike sasa 100 years, unaona? Wacha pia party yetu pia iishi for long.
strong, UDA strong.
Unaona?
Mkiwa kwa serikali.
Bana, bora tuko.
400 years.
Unaona, as in, unaona bora tuko in existence.
Hiyo strategy.
Whether we are in government, whether we are not in government, but it's our wish, it's our hope that we are going to be in government for the next 100 years.
Acha nitafute hiyo kitu. It's a plan.
Maybe hata mimi siku moja nitavie presidency using the same party.
Alisema eti recently aliongea akisema UDA iko 100 to 200 year institution that can a Kenyan party to build a single leader survive the transition when Ruto is no longer on the ballot.
What he meant is this. Unaona pia hatutaki state yenye ati sasa William akitoka kwa uongozi ati sasa tunabaki kwa ODM.
Oh, kitu imehappen kwa UDA, ODM. Oh.
Tunataka tuko na a good structure yenye with or without the Kindikis, with or without Sarai, the party still continues, unaona? Ndio maana by the way ukiangalia leadership ya UDA ni mavijana. Angalia hata wabunge, angalia nani wamepewa leadership positions even in parliament, both in the National Assembly and the Senate.
Ni mavijana.
Ni mavijana. So hii ni party yenye when we talk of a 100 year plan, we mean even our vijana wenye wako saizi in this position, they are going to grow in this party.
Sasa wakuwe the next presidential candidate.
The next presidential candidates, deputy presidential candidates and yeah.
Okay. Kuna kitu pia president si yeye alisema, but alisema kwa mbali. Ile kuchange constitution ndio ikuwe more than two terms.
Hiyo umeiona mahali kweli?
Was it an allegation ama?
That's just an allegation. If we have any plans like that, we'll have to go back to the people. The people are the determinants of such.
Kwa referendum. Hakuna fununu kama hiyo umesikia hapo kwa ofisi?
Kuna hiyo ni story. Unajua opposition wakikosa kitu ya kuongea, wanaanza propaganda.
Hiyo ni propaganda.
Sasa wanasema hivyo ndio washtue, waseme sasa next week twende maandamano. Ya nini?
Oh, watu wanataka kuchange constitution.
Ati watu wanataka, hakuna constitution inachenjiwa. Vitu kama hiyo ikiwa itakuwa publicized. Lazima wananchi wako involved. Yani in short we have an opposition that doesn't even understand venye the processes or how of policy making, the constitutional processes.
Work.
So hao wanakaa tu wanafikiria, wanasema leo tuanzishe gani. Na hizo script hizo ni za mwalimu wangu wa drama anaitwa Malala huyo. Hizo ni script zake hizo.
Mpaka wamaliza script.
Mimi namjua yani. Yeye ndo anaweza kaa hivi chini leo na aseme sasa leo twende tuseme hivi.
Afikirie. Oh.
Ukisikia wanaongea speech zingine, ukisikiza yani mimi nikisikiza hata sioni former deputy president, naona Malala anaongea kwa huyu jamaa huyu.
Nimepoa. Oh.
Yani
Yeye ndio the brain, the creative brain huko nyuma.
Okay.
Huyo ni mwalimu fiti wa drama. At least nikishinda useneta nitamweka mahali.
But niliona president alimsupport juzi. Alisema unajua last year alikuwa anafungiwa asiingie ile nini yake. Malala alikuwa anafungiwa asiingie kwa hizi ya Butere.
Ya Butere.
But sasa president alisema watu hata kama TSC registered unaweza kuja tu usimamie watoto. At least alisupport Malala in a way.
Iko sawa.
Okay.
Acha watu wa express their minds. Hiyo ndio kitu president anajaribu kuonyesha, yani freedom tu of expressing your thoughts.
Yeah.
Kuna wewe mwenye unaweza andika, kuna wewe mwenye anaweza itangaza, alafu sasa kuna huyu wa kuact tu sasa.
Ata act. Malala ni mzuri wa kuandika.
So yeye acha aendelee kuandika, lakini hizi vitu wanaandikia opposition za ati kubadilisha katiba hiyo, aache hizo, unless kama anataka kuleta vita hii Kenya, because hakuna story kama hiyo bunge.
Tusimfungie nje. Atulie. Okay. Kakamega County sasa. Wewe mbona umeamua kuendea senator na si gavana?
I want to keep these people on check.
I've seen.
Tuko na good leaders, but they kind of sleep on their work. Kwanza mse, our governors, mi wana watu wanasema Oparanya performed. I wish I were the senator that time. He could do even better.
Okay, ukiangalia na gavana wengine averagely it was above that.
He did some good work and I applaud him, but unaona mi ni ule ndio mimi mtoto wa mwalimu. Ungepata 98 na mzazi akupiga akwambie, si ungepata tu so.
Hii ni nini ulianguka?
Mbona ulianguka hii? So in as much as we applaud Oparanya, there is much that we feel he would have done.
Anaweza fanya.
Na our current governor, sitaki kumuongelea.
Hata hutaki kuongea jina yake.
Acha afanye kazi yake.
Time yake ni one term. Hii ni term yake ya pili.
Hii ni term yake ya kwanza.
Unaona akirudia?
Unajua sasa mimi nasimama useneta.
Hautaki kuongea hiyo mambo mengine.
Mimi nasimama useneta sasa. Hapo kwa mtu mwenye wataniletea ndio nitafanya naye kazi.
Mwenye, oh.
Yani hiyo that prerogative lies with the people of Kakamega. I don't know who is their favorite candidate.
Wa governor.
I can't force them. Mimi kwanza alafu mimi tena mimi ni kijana mdogo tu, unaona?
Acha.
Sasa nianze kusema ati sasa Kakamega governor mpe huyu. Hiyo acha wafanye tu. Mimi nitafanya siasa yangu na ya rais wangu.
Na hii ya sasa ya Senate, eh? Na young people. Actually nimehost hapa so many young people wanataka kuvie. Actually mmoja wao anataka kuvie the same city as you are vying hapo. Kakamega. So my question is, kupata ticket ya UDA.
Ni kujituma.
How is it?
Ni kujituma.
Mnapewa tu, mshapromisiwa ama?
Our party has a structures, our party has a constitution. There is a process ya kupata hiyo ticket.
What's the process?
The process, number one, you have nominations. Either nominations or you go to the negotiating table. Ile tunakaa tuna agree kwamba sisi ndio aspirants, wacha tuachie huyo.
Ni aspirant wote wa Kakamega wa UDA.
So there is no one who is going to be given a direct ticket.
Alafu
Hiyo vitu, hiyo ni upuzi ya hizo chama zingine. Sisi huku at least we respect everyone.
Na mtanini. So utakuwa kwa debe kwa nominations
We have 13 candidates.
in UDA?
Yeah.
For For senator.
For senator. We have 13 candidates.
Wow.
And I want to meet them. Mimi nataka nikutane nao kwa nominations, sitaki waogope.
Uko ready?
Mimi niko ready.
Unajiaminia?
Nimejipanga.
Yeah. Very interesting. Very interesting.
Mimi nafurahia kitu moja. Hii safari yote hii, unaona wanakuangalia wanasema huyu ni kijana mdogo kwa siasa. Sasa hiyo ndio furaha yangu sasa.
How does that affect you?
So I really want to disapprove them on the ballot.
Both ya nomination
Kwanza tu hapo kwa nomination hapo.
Au 13 ndio wanasema wewe ni kijana mdogo.
Unajua mimi ndio I'm the youngest, by the way.
Oh, kwa hiyo 13.
I'm the youngest senatorial aspirant. Even in all these other parties. Hakuna senator aspirant mwenye ni mdogo.
Kuna kijana alikuwa hapa.
Anaitwa nani?
Anaitwa nani? Shadrack. Shadrack. Ama hajaenda kwa ground. But yeye hajasema party. So
Alafu unajua shida ingine, mavijana wengi wako online. Acha nikwambie bro. Hata kwa watu 13 wenye nakwambia, hata si mavijana, hii kasumba imeingia mpaka kwa wazee. Wazee mpaka siku hizi pia wanajua kuitumia.
Wazee wako online pia.
ChatGPT, wanatengeneza poster na hiyo poster moja ndo anapost mwaka mzima.
Inapata likes.
Anapata tu bloggers hivi, anarushia mabloga kama tano, 500 500 500 500 each. Unaona picha yake inatembea, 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 lakini kwa ground umuoni.
Yeah. Kwa ground. Okay.
Sasa hao ndio mimi nafurahi, hao ndio nawangoja sasa. Ile kiboko inawangoja hapa mbele.
So wewe kwa ground unajiaminia uko fiti?
Niko sawa.
Aha, hizo constituencies zote za huku kwenu ni 12.
12. Yeah.
Umetembea?
Nimetembea zote.
Na umejipigia debe kabisa.
Nimepiga debe na bado napiga. Kwanza saizi mimi naambia watu hata sijaanza siasa. Saizi yenye nimekuwa nikifanya ni kuambia watu mimi ni nani.
Introduction.
Let people first know who is this Larry. Then from there sasa, haya, sasa ndio tuanze siasa. Siasa yenyewe tutaanza officially. Nita launch campaign yangu na itakuwa hatari sana. Na nikilaunch hivi hata nataka kukuwa hapo.
Sawa. Hapo tutarajia wapi?
Eh?
Ikolomani ama hapo Bukhungu Stadium?
Hatuwezi. Sijui kama, I think Bukhungu ni ndogo. Nitatumia Kasarani.
Sina. Sasa. Na
Nitatumia Kasarani ndio niende Kakamega.
Oh, wewe pia umekuwa mtu online. Si tutakuwa kulonjia hapo ama Masinde Muliro Gardens.
Lakini hapana. Nitailaunch, it will be, utaiona. Let me not talk about it.
Tutaona. Tutakuja.
I'm planning it before the end of the year.
Very soon.
Yeah.
Yeah, by the way, 2027 is here, is coming.
Yes.
Okay. I'm not
But tunapambana and I encourage mavijana wa let them rise up to these positions.
Oh.
Wasiogope bana.
Wako wengi by the way, tumeona hapa wengi.
Yeah.
Wamejitokeza.
Vijana wako but wako woga, wanataka wacheze online.
But sasa
Ile mbwembwe ile ya online hiyo ukiipeleka sasa ground, ai, moto.
kwa ground iko fiti. But sasa kuna kitu niliuliza hapa last time aspirant wa women rep Machakos, resources. Ukienda campaign wewe unatoa wapi pesa ya kuzunguka hizo 12 constituencies? Wewe unaona nakupatia pesa.
Jua kama mimi saizi niko na tenders mingi sana nafanya kwa different counties.
As you. Wow.
Mimi tu I have my As Larry.
As Larry.
So, and I even have documents.
Okay.
Yeah, so those are what keep me.
Oh, so kuna biashara zako zinakufund?
Hizo ndio biashara zangu hizo. I also have a consultancy firm.
Okay.
So pesa kidogo ya biashara, pesa kidogo ya biashara naenda nakula na wananchi.
So wewe ni bazuu. Okay. That's a very good clarification.
Tena huwa nawaambia.
Unawaambia.
Nawaambia hii kidogo yenye nimepata huko Nairobi, si ndio hii?
Tukule kuku.
Niko na hii leo ni kidogo lakini next time itakuwa mingi.
Oh, very nice.
So biashara tu alafu marafiki.
Oh, marafiki pia wanakusupport. That's interesting because
I have good friends. I can say that. I have very good friends.
Okay.
And I'll encourage everyone to make friends.
To make I'm happy to hear that because
So, someone said your net worth is your network. Mi venye nilitoa poster,
Yeah, you're right. Yeah, niliona hiyo poster ni kali, hata niliangalia.
nilitoa hivi na nikaingia hivi ground siku moja tu nikaanza kupata masimu au mabeshte tu hao.
Support, support, support. Hey, big up mazee mabeshe. Oh, Larry manze. Hey.
Mpaka saizi bado kuna wengine wananiambia kuna hii project napanga na kuja kukufanyia, unacheki.
Mimi print t-shirt.
So you really have to also have good friends, friends who believe in you. Mimi kwa mabeshte wengine machizi hao, nikiwaambia we kuna chopa nimeona mahali nataka kwenda kubuy, wataniambia twende.
Kila mtu atoe kidogo kidogo.
Yani wanakuamini tu hivyo, wanajua huu.
Wow.
Then kuna wasee tu pia wenye wako ready wanataka change. Wanataka change kwa hii leadership ya hii country.
Okay.
Kuja kama kaunti yetu Kakamega. Kakamega ndio headquarter ya Western Region.
Yeah.
But I still feel we are behind. Unaona?
I don't know.
Bado tuko na mashida Kakamega. Bro, in as much as people are pushing ati sijui Kakamega ikuwe city, bado.
Bado.
There is much that we need to do. I think ni kubwa, of course we have a big population.
Population ya Kakamega ni kaa 2 million. Average, ndio?
For voters right now, the previous election we had 800,000 voters.
Ah. Okay.
So probably by next year we'll have around 1 million plus.
1 million plus. That's almost half of the population.
Almost half of the population.
That's good. Okay.
So tuko na challenges mob. Na si ati viongozi wako, but sasa you cannot be using the same ideas every time.
Unaona? You cannot anyhow tu hao tu wenye mmekuwa nao kuanzia sijui 1980 what ndio mpaka saizi mnataka kuwa ni nini hawajafanya kwa hii time yote yenye watafanya saizi?
Na senator ananga nini? Ananga term.
Senator ananga term, Then pia hana allocation, but sasa it's your mandate to go outside your jurisdiction.
Anaweza rudia rudia mpaka. Jurisdiction.
Jurisdiction yako kama senator ni ku oversight na kukua bunge, kutengeneza policies. But sasa mbona ufocus tu kwa hizo na kuna As in, there's much that you can do, unaona?
Unafaa upigania wananchi.
There's one senator I do admire, Senator wa Trans Nzoia, ni kijana.
Anaitwa nani?
Anaitwa Alan Chesanga.
Yeah, Alan.
And right now I'm sure people from Trans Nzoia feel that they have a senator.
A senator.
Alan ametengeneza na pesa yake ICT hub.
Ah, yeah.
Niambie vijana wangapi wanajengeka hapo hivyo, unaona? In as much as the president ako na hii initiative yake ya kutengeneza ma ICT hubs in every ward, Huyu ni senator, hana mgao yoyote, lakini amekaa akatengenezea watu wake ICT hub, unaona?
Every ward, yeah.
So I wish Kakamega pia, so kuna watu wenye wana wish pia senators kama hao, unaona? So there are those who have seen mimi.
Wenu ni wa bullfighting.
Wetu ni wa bullfighting, unaona? Ng'ombe zimepigana, zimeua watu, but bado hata leo
Ushai attend? Hata leo kuna event.
Imekuwa courageously aje, hakuna kitu ingine amefanya apart from kuongea Senate. Lakini unaona ana post, anasema sasa let's meet at Malinya Stadium. Unashindwa bro. Kwanza hata si huyo si bro, huyo ni mzae.
Tulete ng'ombe.
Mzae. Kukaa. Kukaa bana. Kukaa.
Ni ng'ombe, eh?
Badilishe kidogo bana. Hizi zimeua watu sana.
Leta idea zingine.
Leta vitu zingine juu bullfighting, acha nikwambie. Saizi mavijana wako huko home hawana job. Unaona? Ukiwatengenezea tu, ukipush tu hata president, kuja nitengeneze tu hata ICT hub moja. Unaona? Mavijana wakuwa wanaenda hapo, wana access wifi, wanafanya hizi remote jobs, unacheki? Mavijana watapata hapo, wata gain skills mob pia hapo hivyo. Lakini sasa senator unataka upiganishe mang'ombe, mavijana hata siku hizi hizo vitu hawako kwa hizo, unaona?
Hata hawana bulls, vijana hawaoni hizo bulls.
As much as it's our culture, Mavijana hawana bulls. Na if there is anything we need to do, we need to prepare the future. So inafaa tujenge hao mavijana from saizi, juu hao ndio the future sasa. So mi niko na hiyo tamaa ya change sana. There are many things that we can change in our county.
Kuna mambo ya, unajua hapo kwenu Kakamega si ndio tuko na miwa? Pia tuko na gold. So kuna vitu president amepromise hapo.
Pale kwa gold.
Kulikuwa na gold refinery inafaa kujengwa Ikolomani, si ndio? Kuna industrial park pia promise ka hiyo.
Yes, industrial park Likuyani.
Na kuna Bukhungu Stadium. Hebu niambie hizo vitu mbili. Bukhungu Stadium imefika wapi?
Bukhungu by the end of this year around October itakuwa imemalizika.
Itakuwa imeisha.
Itakuwa ready.
Ah, okay.
It's on progress.
But watu wengi sijui kama wanajua inajengwa.
Even the currently tumekuwa huko na the sports committee ya National Assembly. They even gave a good report. The contractor is on site, kazi inaendelea.
So, nice.
We also have a level 6 hospital which the former governor alianzisha akaiacha kwa mataa.
Oh.
By President I can't remember the exact amount.
President akaichukua.
Around, was it 400 million or by September Itakuwa fully equipped, fully functional.
Itakuwa imeisha.
The gold refinery, bado haijaanza, but it's in process.
Budget iko.
Budget Iliwekwa.
Ishawekwa? Na kuna siasa ilikuwa
So what we need ni unasa kaa saizi seneta wetu hayuko kwa government, unaona? So ako opposition.
Ako hiyo ni nyingine? Oh.
So who will champion for such projects? Who will keep reminding the president that my people are waiting?
Kuna watu wetu huko.
Unaona? So hiyo ndio challenge ingine county tuna face, na ndio mimi nilisha take over hiyo role ka senator. By then nilianza.
So unakumbushanga president umwambia kuna nini?
Aki, If you open my phone.
Ni nini ulipush? Ni nini ulipush?
Eh?
Ah, ni nini ulipush recently yenye tunaweza sema?
Si kama hiyo gold refinery.
Ah, okay.
Aya, kuna affordable housing.
By the way, affordable housing niliona ikilaunchiwa huko.
Mimi kwa simu yangu hapo ukifungua message yangu na president, hata kama anijibu mi natuma, namwambia bosi
What Kakamega?
So mi nishaanza job.
Okay. Watu wa Kakamega wasikie.
Mi nataka watu wakiniamini, by the way, itakuwa rahisi hivyo. Just there are many other roads which are stalled zenye tuna push pia tu hivyo.
Oh.
Nakumbusha, nazidi kukumbusha president hapo juu najua sasa at the end of the day senator hana interest yenu tena. Venye ametoka anatafuta ugavana, ametoka kwa government, so nyi si akona vitu zake, akona vitu zake, unaona.
Oh, si anataka kusimama gavana. Oh.
So sisi wenye tuko hapo for the next many years ndio tunahitaji hizi project.
Yeah, you are the future of Kakamega.
So lazima tusukume prezo mwenye ako saizi. Juu hatujui kuanzia 2032 nani atakuwa, kama atakuwa anatumind ama atakuwa anatumind.
As basi mko na 100 year plan.
Eh?
Naona msha panic.
Ah, hatuja panic. Unajua vitu vichenjanga.
Sasa Kakamega na miwa, hujaongelea juu ya miwa. There's a lot of struggle na mambo ya sugarcane economy in Kakamega.
So miwa uliona prezo alikuja last year kapewa say bonus. But the only challenge that we are still facing are cartels. Ah, miwa iko na cartels.
Yeah, ni miwa.
I think we just need to come up with the policies yenye I don't need a broker for me to get a permit
Oh, ya ku?
ya kukata miwa.
Kuanzia?
Boss, unapata mtu ako na miwa, miwa ime overstay hata kwa shamba, unaona?
Oh. Huwezi kata.
Una permit.
Oh.
Huyu broker anataka
I didn't know that one.
ukatie yeye kitu. Haya, utapata hiyo permit. Pata payment tena, unahitaji another broker tena mwenye akusukumie sasa.
Ndiye alipo akulipa.
Unaona sasa vitu kama hizo.
Oh.
So wasee wetu wana struggle. Yani hata mi huona, mi hufika mahali na feel mazee, ama hii biashara ya miwa ndio inafanya hata watu wetu wanazidi kuwa maskini. Juu pesa wana invest kwa miwa na pesa wanapata, they make a very little, very, very little profit.
Yeah, because the
Yeah.
Yeah.
So we really, tukishaingia kwa hiyo nyumba hiyo, we'll see policies, how we can create these policies zenye we will not need brokers to get permits, we won't need brokers to be paid. Later on.
Sikujua wanahitaji broker nini? Permit kukata miwa.
Acha tu farmers wetu yani wakule yao tu right.
Na zile barabara zenye alimention, sijui zinapita wapi zikienda wapi? Zimeanza.
Barabara zinaendelea kwa kumekuwa na moja inaitwa C11, is it C11? Hiyo barabara hata Uhuru alishindwa. So saizi hata tukiona yeye anafanya hatuamini yani. Prezo anajaribu.
So makamu president alikuwa Kisii juzi na alipeana a lot of promises, zilifika almost 600 million. Ama 600 million asikumbuki hesabu. Ni vitu hizo budget ziko.
Ah, sasa unacheki president yako na vision. Unaona? Yako na kuna hii vision yenye yako nayo, but sasa hii blame haifai iende kwa prezo, vitu zingine zisipowekwa kwa budget. Mbona?
But
Yeye amekuja area yako, wewe kama MP, wewe kama senator, kama governor ume request this and this. Unaona? It's up to you to follow up hiyo vitu iwekwe kwa budget. But sasa isipoweka,
Alisema tutajenga station Ikonge, tutajenga
Ndio nasema unaona nini? Ye atasema, but ye atengenezi budget. Nani wanatengeneza? Au wabunge?
Wewe. Amekuja akasema tutafanya, tutafanya, tutafanya. So the budget should be there already. Ama?
Hapana. Zingine ana nini? Si budget inatengenezwa.
Hii ya next financial year.
So
hiyo nafanya research.
So president yeye huenda na ana make hizi promises, na hizi promises huwa zinakuja after amemeet our my MPs, my representatives wa hiyo area, wamwambia this and this is what we want.
Acha nikuku kanda zipata.
So yeye akuja anasema, so au asipo follow up yekwe kwa budget, mbona tunalaumu prezo?
I thought akisema promise, for example, mimi naenda kujenga ile barabara, Kenya already wako set. Akisema affordable housing, watu wa affordable housing wako set.
Hapana.
Akisema SGR, Ikonge station. So meaning si already kuna
There are promises. I mean there are processes to all this.
Yeah, because kama SGR, I thought the plan already shachorwa. Anyway, hiyo tuta nini?
SGR hizo ziko sawa, but nasema yani hizi zenye wanasema hizi za mabarabara nini, hizo si zake. Yeye akisema ni MP amemrequest.
Ni MP?
So ni yeye hawezi anza kufollow up MP kumuuliza ile barabara uliniitisha uliweka kwa budget.
Afuate na kura, whatever.
So Ni MP mwenyewe ndio inafaa asukume. Ikikwama ndo aseme, "Prezo, ile barabara nilikuitisha hata iliwekwa kwa budget." Ndio prezo
Unajua sasa itakuwa imuitisha ile ulisema.
Ile si yeye aliitisha president na president akatangaza.
Na president akasema, yes, akishatangaza now that's a directive, presidential directive.
It's not a presidential.
Not even to It's to Kura now, not to the MP.
Yeah. No, the president says so many things, but he's not the one to follow up venye zinafanyika, unaona?
President ako na ile ofisi ya development inaitwa aje?
Gani hiyo?
Kuna ofisi ya kufuatilia vitu za development kwa ofisi ya president.
Lakini hazitoi pesa. Pesa inatoka wapi? Pesa inatoka kwa budget. So hizi projects zisipokuwa kwa budget, hatufai kublame president, unaona? Juu ya Eh?
But mbona amesema? Mbona amesema? Hiyo hapo tuna
Si amesema juu ulimrequest na yeye akasema sasa kwa hii hapa nitaallocate hii, nitaallocate, unaona? So wewe ndio inafaa utumie akili yako kama mbunge.
Sa
Ukikaa kwa bunge usikae, usikuwe bubu. Senye budget inatengenezwa, request, sema, "By the way, mimi yangu ilikuwa hii kwa constituency yangu." Constituency zingine zina lack hizi vitu juu their leaders wamenyamaza, Unaona?
Wamelala. I agree to some extent, by the way. I agree.
So si kazi ya president, si kazi ya president kuja hapo tena kwa hiyo constituency ya huyu mbunge amelala huyu aanze kufuatilia fuatilia sijui nini inaendelea.
Kuna MP
Wewe mbunge, yani ndio maana kulikuwa na hii kitu inaitwa devolution, uongozi kuja huku chini kwa mwananchi, kuanzia hapa chini kwa MCA. Wewe unaona hii barabara ili sijui uli request governor, haijawekwa kwa budget na umekaa tu hapo hivyo. So kazi yako ni nini kwa hiyo assembly? Wewe mbunge hivyo.
Okay. Sawa sawa. So back to you, Larry Enos. Nataka kusikia maybe in a summary agenda zako. Inaitwa aje, manifesto?
Manifesto.
Nimeona post, nimeona hapo unasema mchapakazi, mwenye maono, mwaminifu, mjasiri, mtetezi wa mwananchi.
Nimesema mimi ni mtetezi?
Si nimesoma? Hii ni Facebook page yako.
Imesema hivyo?
Yeah. Ama ni blog alipost.
Wacha. Lakini mimi ni mtetezi.
Senator ni wewe. Na hii pamoja kulola Kakamega
Inamaanisha pamoja tutafika. Kuna Kakamega fulani yenye mi naiona. There's a Kakamega that I have in mind. Kakamega yenye nimegrow nikiona wazae wakikata miwa wanaenda hiyo town, wanasema naenda town. Bado haiko hiyo status yenye mi nafikiria. So I have so many things, but at least stalled projects ziishe kwanza. Unaona? We cannot start new projects Hizi zingine hazijaisha.
Kama hizi zingine hazijaisha.
Mi pia kama senator, I'll really follow up with the governor. Mi si lazima nikuwe beshte ya governor. Hata huyo saizi si beshte yangu, hata yeye anajua.
Ukiwa beshte yake hamtafanya kazi.
Tunaweza kuwa mabeshte na tufanye job, ama pia tukuwe maadui na tusifanye kazi bado.
Bado
So mimi bora kuwa na deliver kwa wananchi, Sitakuwa na shida.
Kwa wananchi.
Then at least hizi wananchi pia wako included kwa hizi nini, budget making process ya county, unaona?
Hakunanga public participation kwa
Hizo vitu mimi sionangi kazi zinafanyika.
But legally zinafaa kuwa happen.
Inafaa zifanyike. But sasa mbunge anakaa, I mean, kama, I mean, MCA anakaa, yeye anafikiria zake ndio anaweka kwa budget huko. Nataka nione hizi town hall meetings, ma MCA wana meet watu wao kwa hizo villages hizo, what should I present to the budget, unaona? Let the mwananchi be included in the budget making process ya counties. Isikuwe tu ati ni decision ya mtu mmoja na ofisi yake. MCA anakaa na staff wake wanne hapo, wanaamua ati kitu tuta submit this time ni hiyo ECD ama sijui hiyo darasa, hiyo barabara. Wacha wananchi ndio wanajua vitu wanahitaji.
Kabisa kabisa.
Then just following up. Hiyo pesa itakuwa ikitoka hivi, mimi nafuatilia.
Budget.
Lazima nione venye inafanya job. Another thing, mi ni mse, I've been in the creative space kidogo. Nimekuwa hata wewe nimeona ukinichunguza pale. Ukiangalia kuna
Niangalia wapi?
Kuna video nimeweka juzi ati nilikuwa na act kitambo.
Oh. Nimeona by the way, kidogo nikuulize.
Mi na envision venye tutajenga hii creative space, unaona? We have so many talented guys huko home. Unaona kina Yuji nao walibahatika kufika Nairobi, but sasa kuna wengine hawakuweza. Kuna wengine hawawezi, unaona?
Kwenye walibaki.
Na pia si Si lazima Eugene akuje Nairobi. Kuna vile tunaweza mjenga tu huko home, tumcreatie space fit huko home, ata grow huko hivyo, unaona?
Yeah, agrow huko.
So tukuwe na hizo ma halls hizo, ma social halls hizo. Hata then another thing pia ni hizo ma ICT hubs hizo, now not for the creatives but now for the vijanas, the unemployed youth, many unemployed youths. You cannot tell me the government will employ every youth.
Mwajenge huko ICT hubs. Mko na wards ngapi Kakamega?
Kakamega we have 60 wards.
Oh, mingi.
By the way, the president has a plan of building an ICT hub in every ward in the country, not in Kakamega, in the country.
Country tuko na almost 1400.
I think 1450 ama 1400.
And 400 and something. Okay.
So plans kama hizi ni fiti kwa sababu wenyewe watu huko home watakuwa enlightened, unaona? Huko home wacha pia mtu akae hivi na ring light na microphone,
Achape ya nini?
aingie online, TikTok itamlipa.
Niliona Creative Economy kwanza last week.
Tap tap.
Ama ni hii hiyo theater nini? Hii nini president alisema kutakuwa na a creative nini? Ni parastatal mpya ameunda ya watu wa creatives. Mahali wasanii watakuwa wanaunda wanapewa job. Kitu hiyo. Hebu elezea vizuri hiyo kitu.
I haven't followed up on it. Bado hiyo sijaiangalia.
Aliannounce juzi. Amesema wasanii wapatiwanga job wasimamie hizo vitu za usanii.
Hey, iko sawa.
Something like that.
Kwa nini mweke mchukue sijui mtu mwenye hata ana idea ya the creative space, mnamweka ati yeye ndio anasimamia vitu kama hiyo.
Anasimamia hizo vitu.
Then kuna makosa mingi tu zenye zinafanyika pia kwa makaunti zetu zenye I think going forward tutaanza kuziraise. In as much as mavijana wanalia, "Oh, job, job, job," nafaa waanzie hapo chini kwa kaunti. Unaenda kwa kaunti unapata chief officer wa sports ama waziri wa sports ako 55 years. Youth, sports and culture, 55 years.
Ni mzae.
Huyu si youth. Wewe una head aje ministry ya youth, unaona? So vitu kama hizo ziko zina undermine sana, zinatoa hata ma youth ma morale, unaona? Wacha docket yenye ni ya mavijana, wacha mavijana wa Iran na utaona venye vitu mingi zinaweza change, unaona?
Wasimamie.
But now, huh?
Basi uta control aje na wewe ni senate? Wewe you don't appoint, eh?
No. But I have influence in the county. Mi ni kiburi.
Oh.
Acha niseme ukweli, ni kusukuma.
Utaenda usukume.
Gavana, mbona unaweka huyu mzee wa 80 years hapa aongoze vijana, akuwe youth leader?
Mzee. Akwe youth leader.
Hata naona hata kitu ingine tu ni matusi kwa vijana. Sitaji mtu, lakini unapata mtu ako sijui ameenda uso hata nini kihara imekuja imefika huku.
Taja mtu.
Mtu anasema yeye ni youth bana. Tukue serious.
Utaki youth leader hapo.
Unajua hata iko mwingine na compete na yeye.
Ah.
Sasa huyu mzee amekwanga tu na kihara vizuri tu imefika huku hivi. Sasa hizi anajiita kijana, sasa siku hizi ananyoa vupi. Ananyoa ile Jordan. Ati sasa yeye pia aseme yeye ni kijana. Yaani mnatusi vijana mkifanya vitu kama hiyo, wazee mjiheshimu. Tunawaheshimu lakini pia msiingilie vitu zingine
Talking of vijana. Wanashika kura kweli?
sana.
Eh? Tumekuwa na tuko kadi, niko kadi nini hapa?
Ama vijana.
But how is the reception on the ground? Ukiangalia numbers, wako na kura?
Like Kakamega up to now we've registered this week around 60,000.
Youth.
60,000 youths wameregister Kakamega. So we are doing good. Daily we expect up to around 250,000 new registered voters.
Young people.
Challenge iko huko home, na hii nitaomba hata waziri wa interior aingilie, Murkomen, ni IDs.
Hazitoki?
Unajua sasa hawana ma ID huko home.
Na mbona hazitoki? What's the problem?
Si ati hazitoki, hata mtu hata hajai apply. Sasa acha nikueleze venye Kakamega tunaishi. Wewe umemaliza form 4 ama hata hujamaliza. Umepata job hapo kwa West Kenya Sugar Company ama any other milling company. Kazi yako ni kuload miwa kwa tractor. Unaona?
Unalipwa cash.
Unalipwa cash. So hii ID ni ya they don't see the essence of having an ID.
Oh. Nilisikia watu wanafika 40 na hawana ID.
Huko home hiyo ni normal. Baba ya mtu hana ID, bado anatumia birth certificate.
Ama anatumia ni ya wife.
Kwanza yes, ndio mjue tuko pamoja, natumia wife. Hata mimi ningeweza ningefanya hivyo.
So what do you unataka Murkomen anafanya nini?
I intervene huko home. People to have IDs.
So kukuwe na
Western watu hawana IDs. By the way, Huko home.
Sasa nyinyi mwanzishe kampeni ya nini?
Ya UDA, I think Western hatufai kuwa na Nani?
Ya ID. Nani alianzisha? Huyo senator wa nini? Anaitwa nani? Huyu mzee alikuwa sijui identity something.
Wa Westlands.
Westlands iko na senator.
Omtatah. Omtatah. Omtatah ako na movements.
Busia.
Busia, eh. Ako na nini inaitwa sijui something identity yangu.
Bas, unaona yeye ni kaa yeye pia ameshikanisha. Juu leo ukienda hapo mahali miwa inakatwa kwa shamba ya mtu. Ita hawa wasee, ongea nao waombe kura. Haya, sema sasa wangapi wako na vitambulisho?
Ama waende sasa,
Unapata wote hawana.
So simulete mtu wa ID hapo ama hiyo haiko allowed.
Mtu ako nayo unapata ni driver wa hiyo tractor. Ndio alihitaji driving license.
Ndio ajue. Okay, but I didn't know that's an issue.
By the way, that's a very big issue kwa home.
Oh.
If they look into it, people there don't see the need of having an ID. Maisha yake ni kulipwa kwa cash.
Economy ina move.
Cash hata kama si hii ya nini, hii ya inaitwangaje ya miwa, mtu amebuy bike, motorbike.
Oh.
Yeye akikubeba unamtumia kwa simu ama cash.
Ukimwambia unataka kumtumia kwa simu anakuambia withdraw.
Withdraw. Kwanza hata huko home bado M-Pesa bado ngumu.
Anachukua kwa shop.
I think hata huko home mpaka saizi bado credit inauzwa kwa maduka.
Okay.
Mtu anaenda ku withdraw pesa anunue credit.
Noma sana. So senator, tukifungia closing remarks kwa wananchi wa Kakamega specifically.
Wananchi wa Kakamega tuko na mingi ya kusema, lakini muda hauruhusu. 2027 tubadilishe. Najua huko tukitahiri, acha niongee Kiswahili mzuri, tukipashwa tohara, inaitwa hivyo.
Yeah. Hata kweli.
Wakati tulikuwa tunapashwa tohara, tuliambiwa kwamba there were lessons that were being taught. One of them ikakuwa ukilala na mwanamke, huyu ni bibi yako, mmejaribu hii style, hii style, kila saa mnapata mtoto msichana, na wewe unataka mtoto kijana.
Kijana.
Ukitaka mtoto kijana unafanya nini?
So una change.
Unabadilisha mapaja. Sasa mmetumia tumia hii msichana sana.
Ngoja.
So my lesson is we've had all these old people in the game for a long time, but there are no changes that we've had.
Ngoja,
So you better try. Sisi vijana we have new ideas and we hold the future. Sisi ndio tunajua nini na what awaits us hapa mbele. Na mshike kura, mshike kura, mpige kura ya amani, msitumike na wanasiasa. Najua vijana wanatumiwa sana kwa ku pull crowds. Leo mwanasiasa akitaka crowd anaenda anashika wanafunzi wa certain university.
Sana walipa. Wanaingia basi.
Mwanasiasa akitaka goon anaenda anashika mavijana juu hao ndo wanajua kupigana sana. So tusitumike kwa vitu kama hiyo, tufanye siasa ya amani, siasa ya heshima. Na msiogope kuoa. Sawa.
Hebu nikuulize, sasa as much as hiyo ilikuwa closing remarks. Huko kwetu Kisii nimeona kuna a culture like wanasema kama una familia huwezi simamia watu. Uko na familia?
Niko na.
Na kwenu kuna hiyo culture like kama wewe ni kijana huwezi, they can't vote you in if you are not married.
Si ndio maana Eugene hajasimama.
Oh.
Huko ni ngumu.
Nice.
Huko inasumbua sana. Wanakusumbua sana wazee, wazee wanaleta shida.
Wanasema sasa wewe hakuna eh? Enda ujisimamie kwanza.
Mimi Mungu alikuwa mwema. Eugene, niliambianga Eugene.
Hebu advice Eugene.
Twende kanisa. Twende kanisa. Eugene kila saa anataka kwenda Peru, para.
Para. Hataki mambo ya kanisa.
Yeye anataka happy. Sasa mimi kwa kanisa, msichana kwa kwaya hapo alikuwa anaimba smart.
Oh. Ukanyakua.
Nikaambia Mungu kuna ua. Kuna ua nimeona na naomba kulichuna. So hata siku hizi mimi pia naimba kwa kwaya ya CITAM.
Ah. Very nice. Hata dress code umeona ni nini ya kwaya?
Huwezi vaa hivi kama hujaoa.
Oh. Nguo imefika.
Bachelor tu uende upime kitenge.
Siwezi pata. Tuongelee hiyo story sasa.
Vijana wengi wanaogopa hiyo kitu sana. Sijui mbona Kuna hiyo culture yenye mavijana wamekuja tu wanaogopa ndoa bana.
I think that was Eugene atuambie hiyo story.
Eugene nafaa aseme yeye ndio the perfect person.
Kwa hiyo example.
Juu nilimuona.
Ama wewe ndio utamhost umuulize.
Mimi nilidhani hata ataoa mbele yangu.
What happened?
Eugene alikuwa na mademu.
Huko tu. Noma sana.
Na hii Kiswahili yake hii.
Kiswahili mingi, matendo ndio hakuna. Noma sana Senator, tumefurahi sana umefika.
Thanks bro.
Tutakusupport.
Asante.
Na tutaangalia.
Lakini nilisikia mliambia hivyo huyo mwingine.
Tutakuja Kakamega.
Nilisikia pia huyo mwingine alisema mlimwambia mtamsupport.
Kabisa kabisa. Tunaweza
Au mna support kila mtu.
Tunangoja nomination manze.
But muendelee hivi. Mna vile niliwaambia you are doing the Lord's work.
Thank you manze, till next time. Larry Kenos.
Asante. Asante.